Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati. New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC.
Peoples! Chadema! Wazee! Wazee! Asanteni sana. Kwa majina ninaitwa Helen Kayanza, ni naibu katibu Baraza la Wazee Taifa Bara. Nimesimama hapa mbele yenu kuwakaribisha waandishi wa habari, wazee wa Dar es Salaam na Pwani. Karibuni sana. Napenda tu kwa kifupi kuwakumbusha leo tunafanya maadhimisho ya wazee duniani. Vile vile niwakumbushe kwamba mwezi huu tarehe 28 tutafanya uchaguzi mkuu wa kuchagua rais, madiwani pamoja na wabunge. Ilani yetu ina ujumbe unaosema uhuru, haki na maendeleo ya watu. Hivyo basi tunawaomba sana mchague Chadema kwa ajili ya maendeleo ya watu na maendeleo ya taifa letu. Mimi sitakuwa msemaji sana. Napenda kumkaribisha Katibu Mkuu wa Baraza la Wazee Taifa, Mheshimiwa Lutembeka, karibu sana. Peoples! Wazee! Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti Baraza la Wazee, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Baraza la Wazee Taifa, Waheshimiwa Kamati ya Maandalizi ya Sikukuu ya Wazee, Mwenyekiti, Katibu na kamati yake, Waheshimiwa wazee ambao mmeitika wito kuja kushiriki na sisi tunapozungumza na taifa katika siku ya leo, siku ya wazee. Waheshimiwa waandishi wa habari, leo ni tarehe 1 mwezi wa 10 na ni maamuzi ya kimataifa waliona kwamba ni muhimu kutenga siku ya tarehe 1 Oktoba kuadhimisha wazee kwa sababu ya umuhimu wa wazee katika taifa. Kwa hiyo na sisi Chadema tumekuwa na utamaduni huo kila tarehe 1 mwezi wa 10 kuweza kusherekea sikukuu hii na kuweza kuzungumza na taifa ni nini Chadema inawazia wazee. Tunamshukuru Mungu, tarehe ya leo tarehe 1 mwezi wa 10 imeangukia kipindi cha uchaguzi. Tunao uchaguzi mkuu unaoendelea, wote tunafahamu kwamba tarehe 28 itakuwa ni siku ya kupiga kura, kumchagua rais, makamu wake, wabunge na madiwani. Kwa hiyo pamoja na kila siku ya wazee inakuwa na kauli mbiu, sisi tumeona ni vema tuweze kubadilisha kidogo, tujikite kwenye swala ambalo linalikabili taifa letu la uchaguzi. Kwa hiyo leo wazee tunazungumzia habari ya uchaguzi wa tarehe 28. Waandishi wa habari, tunafahamu kwamba zimebaki siku chache kupiga kura, na wengi wetu tumekuwa tukifuatilia kampeni zinazoendelea pamoja na figisu nyingi ambazo zimejitokeza kuanzia kujaza fomu, kuteua wagombea. Tumepita katika kipindi kigumu ambacho mambo mengine yamekuwa ni mambo ya aibu, kukuta kwamba wagombea wa vyama vya upinzani ndio wanaokosea fomu, ndio hawajazi vizuri fomu, lakini wagombea wa Chama cha Mapinduzi wao wamesoma vizuri, wanaweza kujaza fomu vizuri. Kwenye akili ya kawaida na sisi kama wazee haingii kabisa akilini kwamba kweli tume inatenda haki katika hili. Na tunachukua nafasi hii kwa kweli kulaani vitendo vya kuwawengua wagombea wetu na wagombea wa vyama vingine vya upinduzi, vya upinzani. Tendo hili tunalilaani sana na mwenyekiti atalizungumzia baadaye, lakini pia tunapenda kuchukua nafasi hii kutoa onyo kwamba tunapoelekea kwenye uchaguzi, kama dalili hizi ndizo zinazoonekana za tume kuto kutenda haki, na kama haki ni tunda la amani, basi tume inabidi iweze kujitafakari. Lazima ijitafakari tunakoelekea. Baada ya kusema hayo machache ya utangulizi, nichukue nafasi hii kuongea na wazee pamoja na Watanzania kwa nini tuichague Chadema mwaka huu. Chadema tumekuja na ilani, imeandaliwa ilani ya chama chetu, na sisi kama baraza la wazee ambalo ni hazina ya hekima na busara tumeshiriki kuiandaa hii ilani, na tukitilia maanani mahitaji ya wazee katika taifa hili na haki za wazee katika taifa hili ambazo zimekuwa zikikanyagwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi tangu tumepata uhuru miaka 60. Zimekuwa zikikanyagwa. Kwa hiyo tulipata fursa ya kuweza kuweka matakwa ya wazee. Kwa hiyo ilani hii inagusia haki za wazee ambazo wanazistahili kama watu ambao wamelitumikia taifa hili kuanzia ujana wao na sasa wanaelekea kwenye uzee. Jambo moja la kwanza, ilani inazungumzia habari za afya za wazee. Ilani yetu inawahakikishia wazee kupata matibabu bure. Kupata matibabu bure, na sio bora matibabu, kupata matibabu bure. Hili jambo limewekwa kwenye ilani na ni jambo ambalo linakwenda kutekelezwa na serikali ya Chadema itakapokuwa imepata ridhaa tarehe 29 kutoka kwa Watanzania kuliongoza taifa hili. Lakini jambo lingine ambalo linawahusu wazee ni kuhusiana na mafao ya wazee, pension za wazee. Wote tunafahamu mpaka sasa hivi watu ambao wanastahili kupata mafao au pension ni watu ambao wamekuwa wakitumikia taasisi maalum. Alikuwa ameajiriwa katika serikali au katika kampuni fulani, Hao ndio wakisha staafu ndio wanapata mafao au wanapata pension ya uzeeni. Sisi Chadema tumeliangalia hili na tumekuwa tukilipigia kelele, na sasa tumejiandaa kama wazee mtakwenda kutuchagua na vijana mtakwenda kuchagua serikali ya Chadema. Maana vijana, wazee ni baba zenu au ni babu zenu. Ni kwamba tunakwenda kuhakikisha hao wazee, hata wale ambao hakupata neema ya kufanya katika taasisi maalum, wote watapewa pensheni ya uzee. Ulikuwa ni mkulima, ulikuwa ni mfanyakazi, ulikuwa ni mfanyabiashara, utapata pensheni ya uzee. Hili tumejipanga na tunajua kabisa, tumeainisha vyanzo vya kupata mapato haya ili kuhakikisha kwamba wazee wanapata pensheni. Nafikiri tuko pamoja. Sasa nihame katika hilo, nijikite sasa katika swala la kuwaomba wazee tunapoelekea tarehe 28. Wazee, tarehe 28 ni siku ya muhimu. 28 mwezi huu Oktoba ni siku ya muhimu sana. Mahali pengine nimekuwa nikiwaambia watu, nilisimama na kuwaambia tena kwa ujasiri mkubwa kwamba Mungu huwa akosei na kila jambo uliruhusu kwa makusudi. Chadema tunasema Chadema ni mpango wa Mungu. Sasa tunashukuru kwamba na CCM imetusaidia kutekeleza mpango wa Mungu. Risasi alizopigwa mgombea wetu wa urais Mheshimiwa Tundu Lissu hazikuwa za bure. Damu iliyomwagika pale Dodoma haikuwa ya bure. Risasi 16, na si jambazi, si mwizi, lakini amepigwa hizo risasi. Na cha ajabu ambacho kila mtu hata ambaye ni mpagani aamini kwamba Mungu yupo, kwa sababu hata tembo hawezi kupigwa risasi zote hizo akaishi. Kwa hiyo hata wapagani wanafahamu kwamba Mungu alimponyesha Tundu Lissu kwa makusudi. Tundu Lissu amekuwa ni mtetezi wa haki tangu ujana wake na maisha yake yote, na risasi alizopigwa na damu iliyomwagika ni katika kutetea haki ya Watanzania. Sasa Mungu ambaye ni wa mipango amemfufua Tundu Lissu, amepona, na wote hatuwezi kukataa kibali ambacho Mungu amempa mbele ya Watanzania. Unajua Mungu ndiye anayeinua wafalme, ndiye anayewashusha wafalme. Mungu akisha kuinua, akikunyoshea kidole, hata ufanye nini? Na niwaambie Tume ya Taifa, kama wakati umefika na ni mpango wa Mungu na ndivyo ninavyoamini, Chama cha Mapinduzi kikae pembeni, tume hamwezi kuzuia. Na wazee tunawaomba sana sana sana, wadau wote ambao wanahusika na uchaguzi huu, kuanzia Tume ya Taifa, Jeshi la Polisi, wadau wote, hata viongozi wa dini mbalimbali, ni lazima tupige kelele kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakuwa huru na haki. Sisi wazee ni watu wa kwanza pamoja na watoto na kina mama kuathirika yanapokuwepo machafuko. Kwa hiyo tunge ambao tunatamani amani iwepo katika taifa hili. Lakini amani ni tunda la haki. Kwa hiyo yeyote ambaye atahusika kuvuruga au kuondoa haki kwa kufanya yoyote ambayo tunayasikia, maandalizi, wizi wa kila aina, kupiga watu mabomu na vingine, mambo haya yanazungumzwa na watu ambao wako kwenye nafasi, tunawaambia lolote litakalotokea watawajibika. Kwa hiyo ni wasihi wazee wa Tanzania, Na vijana, sisi tuna amani, tutakuwa na uchaguzi ambao utakuwa ni wa amani. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, wazee tuwe wa kwanza kupanga mstari kupiga kura. Tafadhali, kokote sauti inapofika, wazee tuwe wa kwanza kwenda kupiga kura, tusisubiri. Na wazee ni wajibu wetu kuwahimiza watoto wetu na wajukuu zetu kwenda kupiga kura, kumchagua kiongozi ambaye tunamtaka. Baada ya kusema haya machache, ninakwenda kumkaribisha mwenyekiti wa baraza la wazee, yeye aweze kusema mengine aliyonayo kwa ajili ya baraza hili. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu, katibu wetu wa Baraza la Wazee Taifa, waheshimiwa meza kuu, waheshimiwa wazee, waheshimiwa waandishi wa habari na wageni wote, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Peoples, wazee, wazee, asanteni sana. Na mimi niungane na Mheshimiwa Katibu Mkuu kukumbushia kwamba leo siku ya tarehe 1 mwezi wa 10 ni siku rasmi ya wazee kimataifa. Kwa hivyo sisi kama wazee wa chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema tumeona na sisi kwa upande wetu tusherekee siku hii. Lakini kauli mbiu ya siku hii ya kimataifa inasema inahusisha wazee na maradhi ya kuambukiza. Lakini kutokana na kwa bahati nzuri sana siku hii imeangukia katika mwaka wa uchaguzi katika nchi yetu, au zaidi niseme kwamba imeangukia hasa katika mwezi hasa wa uchaguzi, kwa sababu uchaguzi kwa ndani ya mwezi huu, leo ni mwezi wa tarehe 1 na tarehe 28 mwezi huu ndio tutakuwa na uchaguzi wa kitaifa. Kwa hivyo tumeona siku ya leo tujikite zaidi kuzungumzia masuala yote ya uchaguzi katika nchi yetu. Sasa kwa kuanzia niseme kama sisi Chadema tumesema kwamba sera zetu tunaamini katika uhuru wa haki na maendeleo ya watu. Hii ni maana yake kwa tafsiri fupi kabisa, Chadema kinaamini maendeleo ya watu zaidi kuliko maendeleo ya vitu. Maana yake ni kwamba Chadema itapoingia madarakani itatumia rasilimali zote za serikali hii za taifa hili kuhakikisha maisha ya mtu mmoja mmoja yanakuwa yanaongezeka kiwango kwa kila siku, kutoka hali ya maisha ya chini na kuenda kiwango cha juu, kuliko kuwekeza katika mambo ya vitu. Na hii sisi kama wazee tunaiunga mkono sana na tunaipongeza sana Chadema, kwa sababu sisi wazee ndio tutafaidika sana na hali hii. Sasa kwa sababu tuko ndani ya mwaka wa uchaguzi, tujikite zaidi katika swala la uchaguzi. Uchaguzi huu sisi kwa Chadema tunasema mpaka sasa hivi, kutokana na hali inavyokwenda, kutokana na mwitikio tulivyokubalika Tanzania nzima, kuanzia rais mgombea wetu wa urais Mheshimiwa Tundu Lissu, wabunge pamoja na madiwani nchi nzima, kwa tathmini ya haraka haraka, na Watanzania wote na dunia yote ni shahidi kwamba sisi Chadema Watanzania washatuamini kwamba sisi ndio tutakwenda kuongoza serikali katika kipindi kijacho. Hilo halina siri. Haizuru kwamba vyombo vya habari vinaminywa, lakini kuna mitandao mingi ya kijamii inaonesha Tanzania nzima mikutano yote inayofanyika. Lakini sasa kwa masikitiko makubwa, kuna mambo mengi sana yamefanyika. Na la kusikitisha zaidi, tukikumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Magufuli kabla uchaguzi aliwahi kutoa kauli mwenyewe Kwamba uchaguzi wa safari hii utakuwa wa huru na haki. Hiyo kauli ipo na alisema na ushahidi bado upo na Watanzania wote walisikia hiyo kauli. Sasa kwa masikitiko makubwa sana, wazee wa Chadema tunazidi kusema kwamba kwa masikitiko makubwa tuna rais ambaye haheshimu hata kauli zake, anaendelea kutoheshimu kauli zake. Amefanya kama tabia yake kwamba anasema kitu lakini alafu hamna utekelezaji. Mambo mengi amesema, nitataja baadaye, nitaelezea. Kwa hivyo ndio maana Chadema tukaona kwamba hata kama kuna mazoea yaliyotokea huko nyuma katika Chama cha Mapinduzi kwamba huwa anapishana miaka 10 10, lakini sie tukasema kwa rais huyo aliyokuwepo katika miaka 5 mambo aliyofanya, hilo swala tulikubaliana nalo kabisa, na tunataka kwamba miaka 5 hii Watanzania wote wamechoka na Watanzania wote hawakubali tena kumpa miaka 5 mingine Rais Magufuli, isipokuwa safari hii lazima mabadiliko yatokee ya uongozi wa chama na Chadema kichukue hatamu ili kuweza kuokoa maisha ya Tanzania. Kwa kuanzia kwamba kutoa ushahidi kwamba Rais Magufuli hakuheshimu kauli zake alivyosema kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki, kwanza sote ni mashahidi. Rais Magufuli vile vile alitoa kauli kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi yeye ndio aliyoiteua, yeye ndio anawalipa mishahara, yeye ndio anawapa magari, yeye ndio anawapa kila kitu. Halafu hatukubali kabisa kwamba tume hiyo huru, tume hiyo ya uchaguzi iwachague upinzani. Kwanza tunataka kuambia Rais Magufuli, tunataka kumkumbusha yeye na tume na Watanzania, hiyo kauli haina mashiko, kwa sababu mishahara wanaolipwa Tume ya Uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mishahara yote ni kodi yetu sisi wa Tanzania sote. Magari wanaopanda na mambo mengine yote, maofisi, kila kitu ni kodi ya Watanzania wote. Kwa hivyo tunawaambia Tume ya Uchaguzi, kauli ya rais aliyotoa kuhusu nyinyi kwamba mteue watu wa chama chake haina mashiko na msifuate kauli hiyo, isipokuwa nyinyi mnatakiwa mfanye haki kwa wagombea wote wa vyama vyote. Hiyo ndio kauli ya wazee wa Chadema. Lakini vile vile tukumbuke kwamba kwa kukazia hapo, bado tushaona katika kupiga ile kauli ya Mheshimiwa Magufuli, bado tushaona hata bado tupo katika mchakato wa uchaguzi, lakini kuna wabunge wetu zaidi ya 53 wameshainguliwa bila sababu zozote za msingi. Zaidi ya wabunge 53 katika wabunge 254, wabunge 53 wa Chadema wameinguliwa bila sababu za msingi. Sasa hiyo ndio pale niliposema kwamba Rais Magufuli haheshimu kauli zake na hakuna chochote alichosema yeye, na tume inafanya kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile katika madiwani zaidi ya 3020 wa nchi hii, zaidi ya madiwani 1000 wetu sisi wa Chadema wameinguliwa vile vile. Sasa ndio maana nikasema huu ndio ushahidi ninaotoa kwamba Rais Magufuli haheshimu kauli zake. Lakini na sisi kwamba tunajiamini sana na tuna uhakika tutakwenda kushinda zaidi ya kuenguliwa wabunge wetu zaidi ya 50, zaidi ya kuenguliwa madiwani wetu zaidi ya 1000, tutaingia kwenye uchaguzi na tutashinda. Mgombea wetu wa urais ametuambia safari hakuna kurudi nyuma, na sisi wafuasi wake tuambia na sisi haturudi nyuma, tuko pamoja na wewe. Lakini bado muda upo. Kwa hivyo tunaishauri Tume huru, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tunaishauri muda upo, wawarudishe walioinguliwa wote bila sababu za msingi, wabunge wetu wote wa Chadema pamoja na madiwani wetu wote warudishwe, wapate haki yao, ili Watanzania wote, raia wa Tanzania wachague watu wao waliowachagua wanaowataka wenyewe kwa kuweza kuendesha maslahi yao na maisha yao yaliyobakia. Hiyo tunaishauri tume, muda upo, na sio tunaishauri, tunawataka Baraza la Wazee wa Taifa, tunaitaka Tume ya Uchaguzi iwarudishe wale wote walioingua bila sababu za msingi, madiwani wetu wote na wabunge wetu wote warudishwe ili wananchi wapate nafasi. Hiyo ni kauli tunaotoa sisi Baraza la Wazee. Lakini utaona vile vile Nikiendelea pale pale kutokana na kauli za Mheshimiwa Rais, nikizungumzia swala la ufisadi. Kwa sababu leo tutajikita zaidi katika kauli za rais, kumkosoa rais na kauli zake ambazo hazina utekelezaji. Rais alivyoingia madarakani alisema kwamba anakuja kupambana na ufisadi, lakini tumeona kwamba CAG ambaye ni mhasibu mkuu wa serikali alisema kwamba bungeni zimepotea 1.5 trilioni. 1.5 trilioni. Ngojea, 1.5 trilioni zilipotea, halafu kuna 900 bilioni zilipotea Ikulu. Ukijumlisha zinakuwa 2.4 trilioni, ambayo hiyo ni sawa sawa na bilioni 1 dola za Kimarekani. Halafu kuna elfu milioni 12 dola za Marekani ambazo zilipotea katika matibabu ambayo spika wa bunge Mheshimiwa Ndugai alisema kwamba alitumia katika matibabu alivyokwenda India. Huu pia vile vile ni ufisadi, kwa sababu hakuna risiti yoyote iliyoonyeshwa kutoka hospitali ya India, hakuna cheti chochote, hakuna ushahidi wote ulioonyeshwa. Kwa hivyo ni ufisadi. Kwa nini nimemtaja Ndugai? Katika hao walioenguliwa wabunge wetu imesababisha Ndugai amepita bila kupingwa. Sasa we Magufuli, Rais Magufuli, umesema unakuja kupambana na ufisadi, wakati fisadi moja ni Ndugai na ushampitisha kwa nguvu zako bila kupingwa. Sasa wewe umekuja kupambana na ufisadi au umekuja kuendeleza ufisadi katika nchi hii? Kwa hivyo ni dhahiri Mheshimiwa Magufuli huna dhamira ya kuondoa ufisadi, lakini vile vile kuna mikataba mingi imeingizwa nje ya katiba nchi, nje ya sheria nchi. Mikataba kununua ndege, sheria ya kununua ndege lazima ipitishwe bungeni, lakini haikupitishwa bungeni. Swala la kujenga ujenzi wa reli lazima lipitishwe bungeni, haikupitishwa bungeni. Swala la kujenga huo umeme, kiwanda cha umeme huko Lindi haikupitishwa bungeni. Hayo maswala yote ametumia trilioni kwa trilioni za kodi za Tanzania, lakini ameenda yeye Magufuli peke yake ametia mikataba hiyo pamoja na Profesa Kabudi, hawa watu wawili. Na katika watu waliorudishwa bila kupingwa, Profesa Kabudi yumo vile vile, Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa yumo vile vile. Sasa utakuta Magufuli amemuondoa CAG, amefukuza CAG, amemweka CAG mtu wake, rafiki yake alikuwa akifanya naye kazi zamani, jamaa yake, amemrudisha we CAG. Mafisadi wenzake amewarudisha tena serikalini bila kuenguliwa. Maana yake kwamba kipindi kijacho kama akiwa tena Rais Magufuli, CAG anakuwa ni wake, spika ni fisadi mwenzake, Profesa Kabudi ni fisadi mwenzake, na Majaliwa ni fisadi mwenzake. Kwa hivyo sisi wa Tanzania tunasema hatutoruhusu tena nchi hii kuendeshwa na mafisadi. Ndio maana tunasema kwa kauli ya wazee, tunapinga mambo yote hayo. Hatuwezi kabisa kukubali kurudisha serikali ya CCM madarakani. Lakini nizungumzie sasa kauli moja nzito sana ya Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM Mheshimiwa Bashiru. Mheshimiwa Bashiru, na nyinyi ndugu zetu wa vyombo vya habari ni mashahidi vile vile, aliwahi kusikika akisema kwamba atatumia vyombo vya dola kuhakikisha chama cha. Hii kauli ni ya kupingwa sana. Kama Baraza la Wazee Taifa Chadema, hii kauli tunailani kwa nguvu zetu zote. Ni kauli potofu, ni kauli mbovu sana ya Katibu Mkuu wa CCM Mheshimiwa Bashiru. Mheshimiwa Bashiru, nataka kuambia kitu kimoja. Vyombo vya usalama vya Tanzania nzima vipo kwa mujibu wa katiba, vipo kwa mujibu wa sheria. Vyombo vya usalama vipo kwa ajili ya kulinda maisha na rasilimali za Watanzania wote. Vyombo vya usalama vya taifa vipo kwa ajili ya Watanzania wote, vipo kwa ajili ya vyama vya upinzani vyote, vipo kwa ajili ya kutenda haki kwa Watanzania wote. Huna haki, hamna kwenye katiba, hamna kwenye sheria, hamna sehemu yoyote kusema vyombo vya usalama Kwamba viwe vinakilinda chama kilichopo madarakani. Hiyo hakuna kabisa. Wewe umepata wapi uthubutu wa kusema kwamba utatumia vyombo vya dola kuhakikisha CCM inabaki madarakani? Wazee tunapinga kauli hiyo na tunailani kauli hiyo, na tunataka kuambia vyombo vya usalama wote, hiyo kauli ni potofu, na nyinyi mnatakiwa kuhakikisha kwamba kutoa haki kwa vyama vyote vya upinzani, hasa hasa katika kipindi hichi cha uchaguzi. Mheshimiwa Bashiru, kama bila kuomba radhi wa Tanzania na bila kurudia kauli yako ukawataka radhi wa Tanzania, kama wewe utatumia vyombo vya dola, umesema hutaki kuiga mfano wa UNIP, hutaki kuiga mfano wa KANU, wale walikuwa wameshindwa na wewe chama chako kimeshindwa. Hii ni udhihirishaji mwingine wa CCM kwamba hawakubaliki, hawatakiwi. Wamewaungua mabunge wetu, wamewaungua madiwani wetu, wanatumia vyombo vya dola kwamba hawakubaliki, hawatakiwi. Na madam hawakubaliki na hawatakiwa Tanzania walio wengi. Kwa hivyo Mheshimiwa Bashiru, kama uking'ang'aniza kusema kwamba wewe utatumia vyombo vya dola, na sisi Chadema tunasema tutatumia rasilimali yetu ambayo ni people's power. Kama wewe utatumia vyombo vya dola, na sisi tutatumia nguvu ya umma, halafu tutacheza mechi uwanjani, atoshindwa ndio tutachukua kikombe. Kwa hivyo katibu mkuu wa CCM, tunavingojea vyombo vyako vya dola, na sisi Chadema People's Power, nguvu ya umma iko uwanjani, tunavisubiri. Tunajua hao wote ni ndugu, ni family moja. Vyombo vya dola vote ni ndugu zetu, watoto wetu, wa Tanzania wenzetu. Lakini wewe Bashiru unataka kuleta fitna. Wewe Bashiru unataka kuleta mauaji ya watu wenye family moja, wa Tanzania ndugu wa moja. Wewe Bashiru unataka kuleta fitna. Kwa hivyo tunakwambia kabla mambo hayajaharibika, rudia kauli yako, waombe radhi wa Tanzania. Lakini sisi tumestahimili mengi sana na tumevumilia mengi sana. Mimi ni mkiwa mwenyekiti wa baraza la wazee, niliwahi kutoa hotuba moja hapa vile vile kwamba tumevumilia mambo tuliovumilia, kwamba katika uchaguzi 2015 tulishinda sisi, tulipata kura milioni 8. Magufuli alipata kura milioni 6. Lakini vyombo vya dola wakishirikiana na tume wakabadilisha matokeo, wakampa Magufuli kura zetu milioni 8 na sisi akatupa milioni 6. Tukastahimili, tukawazuia watu wetu. La pili, tukataka kufanya maandamano ya ukuta, maandamano ya amani na salama, lakini Rais Magufuli ukatuzuia. Watu wetu wa Tanzania, nguvu ya umma ikituambia tufanye maandamano ya nguvu. Mwenyekiti wetu Freeman Mbowe akazuia, akasema hapana, tusubirini, tuvumilieni. Tukavumilia mara ya pili. Mara ya tatu kupitia Rais Magufuli na tume ya uchaguzi, katika uchaguzi wa serikali za mitaa ukatuengua madiwani watu wetu wote mkawaengua, viongozi wa serikali za mitaa wote ukawaengua nchi nzima. Ikabidi sasa Watanzania wakasema tuingie barabarani, lakini chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu Freeman Mbowe akasema hapana, bado. Sasa sisi baraza la wazee, mimi nikatoa speech nikasema yale yalikuwa ni mambo ya uvumilivu wetu wa mwisho na ustahimilivu wetu wa mwisho. Baada ya pale hatutoweza tena kuvumilia. Kwa hivyo kwa sasa hivi tunakuambia Mheshimiwa Bashiru, uvumilivu wetu Chadema wa Tanzania umefika mwisho, ustahimilivu wetu umefika mwisho, na kwamba kuanzia sasa hivi hatutakubali tena uchaguzi huu, kwamba tunaamini tunakwenda kushinda halafu atangazwe mtu aliyekuwa siye, hatutarudi nyuma. Kama damu itamwagika imwagike, kama lolote tulokuwa liwe. Tangu hapo damu ya Lissu ishamwagika, damu ya viongozi wetu wengi ishamwagika. Kazi yenu nyinyi kumwaga damu ya Chadema na viongozi wa upinzani, hamjai kuona damu yenu. Safari kama mtakuona damu yenu, basi mtaiona safari damu yenu. Niseme vile vile kwamba nataka kurudia mapungufu sasa. Nataka kumalizia kusema kutoka na mapungufu ya Rais Magufuli, kwa nini Watanzania wametuchagua sisi sana, wametuamini sisi. Rais Magufuli katika makosa aliyofanya katika utawala wake, sote ni mashahidi sisi kwamba hakuongeza mishahara. Yeye anavyojidai Rais Magufuli ni rais wa wanyonge na masikini, lakini hakuna wanyonge na masikini katika nchi hii kama wafanyakazi walioajiriwa serikalini, hasa hasa ukiangalia madaktari. Nyote mashahidi, madaktari wetu walifanya kazi ngumu sana katika mazingira magumu wakati wa maradhi ya korona.
Walimu wetu wanafanya kazi katika mazingira magumu, katika hali ngumu ya maisha, wakati kuwasomesha watoto wetu, lakini bado katika miaka 5 kwa mujibu wa katiba ya sheria za nchi hii wanatakiwa watu wale waongezewe mishahara. Rais Magufuli, ndani ya miaka 5 yako hujawaongezea mishahara wafanyakazi waajiriwa nchi hii. Kwa hivyo wafanyakazi wote hawana imani na serikali ya Magufuli, hawana imani na serikali ya CCM, na wote wamesema wataichagua Chadema. Nikiachia hapo, Mheshimiwa Magufuli, kabla ya kuingia madarakani ulijipendekeza sana kwa wamachinga, ukajifanya hawa ndio watu wangu watanipigia kura. Walivyokusha kukupigia kura tu ukageukia, ukawaambia kwamba nyinyi wamachinga mnafanya biashara, mnapata faida kubwa, mnatakiwa lazima mlipe kodi. Ukawalazimisha walipe shilingi 20,000 20,000. Watoto wa kinyonge, watoto wa kimaskini wanabangaiza pesa mbili mbili wapate shilingi shilingi wakale na wazee wa ndugu zao, lakini ukawalazimisha. Cha kushangaza, juzi mwenyewe baada ya miaka 5 ushawakomoa wamachinga wale, halafu unarudia kauli yako, ushaona uchaguzi hawatokuchagua, unasema vitambulisho vya machinga sio lazima, sio muhimu sana. Wamachinga ni watoto wa Kitanzania, wana akili na washagundua ujanja wako. Kwa hivyo wamachinga wote wameamua kuipigia kura Chadema na wamachinga wote hawaitaki CCM. Lakini bado kuna mikopo ya wanafunzi. Hata wanafunzi hawana imani kabisa na serikali ya CCM. Wewe mwenyewe Magufuli pamoja na viongozi zako wote mmesomeshwa katika taifa hili kwa kodi za Watanzania. Hakuna matatizo uliopata, lakini wewe katika utawala wako wanafunzi walikuwa wanalipishwa 8%, wewe ukawapandisha mpaka 15%. Kwa hivyo hata wanafunzi wapo katika maisha magumu sana sasa hivi. Hata wanafunzi hawana imani na wewe. Kwa hivyo wanafunzi wote vile vile wataipigia kura Chadema na hawaitaki CCM. Nikija katika wafanya biashara, tumeshuhudia wafanya biashara uliowafungia bureau de change zaidi ya maduka 10,000 Tanzania nzima. Umewakosesha watu ajira, umewavamia wenye maduka ya pesa za kigeni, umewanyang'anya pesa zao, umewaibia pesa zao. Wafanya biashara Tanzania wote, si wa mikoani, si wa mijini, hawana imani na serikali ya Magufuli, hawana imani na serikali ya CCM. Wafanya biashara wote wanataka kufanya kazi zao na chama cha Chadema, kwa sababu Chadema kipaumbele chetu kikubwa ni kuinua wafanya biashara. Tunaamini kuinua wafanya biashara wakubwa ndio wafanya biashara dogo wataweza kuinuka. Kwa hivyo wafanya biashara wote hawana imani na CCM, wafanya biashara wote wataipigia kura Chadema safari hii. Lakini sijaishia hapo tu, hata kwa wakulima vile vile, sote ni mashahidi sisi, wakulima wa korosho, wakulima wa pamba, wakulima wa katani, wote hawakupata msaada wote katika miaka 5 ya utawala Magufuli. Wakulima wote taabani, wafugaji wote taabani, wavuvi wote taabani. Sasa taasisi zote, jamii yote ya Tanzania hawana sababu. Hizo ndo sababu za msingi kwamba Tanzania wote hawana sababu hata moja kuirudisha CCM madarakani, na wanajua chama mbadala ni wanaitaka Chadema. Na ndio maana ukaona kauli yangu ya mwanzo ulivyosema, mkona wado msururu, watu wanamfuata mikutano, mamilioni ya watu wanamfuata Tundu Lissu, sio kwa sababu yote, kwa sababu anajua Chadema ndio chama mbadala na Tundu Lissu ndio rais anayefaa kuongoza Tanzania. Kwa hivyo tunasema tena kwa kumalizia, tunataka tume huru ihakikishe uchaguzi huu, kama wanataka amani na nchi hii, wale ambao watashinda watangazwe, ambao hawakushinda wabaki wasubiri kipindi chengine. Na sisi safari hii tunasema kama Tume ya Taifa ya Uchaguzi mmezoea, kama mnalindwa na vyombo vya dola, tunawaambia viongozi wote wanaohusika na vyombo vya dola wakae, watumie akili zao, wasibali kuburuzwa, kwa sababu kwa katibu mkuu wa CCM kusema kwamba sisi tunawatumilia hawa ni kwa dhihaki sana, kwa dhihaki na kuonesha dharau kubwa sana kwa vyombo vya dola kwamba wewe umewafanya kama marobot wale, unaweza kuwapelekesha unavyotaka wewe. Kwa hivyo tunataka viongozi wa vyombo vya dola wajiamini, wajue malengo yao, wajue wajibu wao, na wajue kwamba Tanzania sote ni ndugu, wasije wakaingiza nchi katika matatizo.
Kwa kumalizia niseme kwamba tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie uchaguzi huu uwe salama na amani, na aliyekuwa ni mshindi atangazwe. Na sisi Chadema, kutokana na hali tulivyoanza uchaguzi mpaka sasa hivi, CCM wenyewe shaamini na ishajua kwamba hawakubaliki tena, hawatakiwi tena, na sababu nimezitaja hapo zote nilizozieleza, taasisi zote, watu wa mashirika yote wa namna zote hawahitaki CCM na wanaitaka Chadema. Kwa hivyo sisi Chadema tushajipanga na wazee wa Chadema tupo hapa kwa bega kwa bega na wanachadema wote Tanzania nzima kuhakikisha kwamba tunakwenda kuipokea serikali mpya ili maisha wa Tanzania yabadilike. Siku zote tunalia maisha yetu magumu, maisha yetu magumu. Maisha hayawezi kubadilika kama CCM itabaki madarakani. Ili maisha yabadilike, lazima tuwe na rais mpya, tuwe na wabunge wapya, tuwe na madiwani wapya, tuwe na serikali mpya, tuwe na chama kipya, ndio tutakuwa na maisha mapya. Huwezi kutarajia maisha mapya ndani ya serikali ya CCM. Lazima maisha mapya yatakuja na chama kipya cha Chadema pamoja na uongozi wake kamili. Kwa hayo nashukuru sana, asanteni sana. Peoples! Asanteni sana. No.